Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza haki yangu ya kikatiba ya kuja kupiga kura, na baada ya kuwa nimefuata mchakato wa kujiandikisha, nafikiri kituo hiki wanafahamu kwamba nilikuja hapa, nilijiandikisha, na leo nimekuja kutimiza haki ya kidemokrasia ya kupiga kura. Wito wangu ni kwamba leo katika mkoa wa Mwanza tunayo hali ya mvua, kwa hiyo inaweza ikawatia uvivu baadhi ya wananchi kuja kupiga kura, lakini uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana sana sana. Hii ndiyo daraja kati ya wananchi na kiongozi wa ngazi ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo wakiona uvivu kuja kupiga kura, wakawaachia watu fulani wakapiga kura, wakachagua kiongozi ambaye hana sifa, kiongozi ambaye hana uweledi, madhara yake ni kwamba wataishi na kiongozi huyo kwa miaka 5. Sasa kuikimbia mvua ya siku moja au kukimbilia matatizo ya kutokuwa na uongozi thabiti kwa miaka 5, nini ni bora? Kwa hiyo ni bora leo wajitokeze kupiga kura kwa muda mfupi. Mimi nimekuja hapa, nyinyi waandishi ni mashahidi, sijatumia zaidi ya dakika 2. Nimeangaliwa, nimehakikiwa kitambulisho changu. Mawakala wako hapa, kama kuna mwenye pingamizi angeniwekea pingamizi. Nimepewa kura zangu, nimepiga na ninaondoka zangu. Kwa hiyo wito wangu, wale ambao bado wako majumbani waje kupiga kura. Ukija hapa na mwamvuli wako, hata umepanda bodaboda, utakuja hapa utapiga kura, utaondoka zako. Lakini mwisho niseme, umesema wako baadhi ya watu wanaodhani kwamba uchaguzi huu kuna maamuzi. Maamuzi ni ya wananchi. Wananchi ndio wenye maamuzi. Baada ya kufungwa kwa vituo saa 10, watakapohesabu kura na kutoa matokeo, kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi ndio atakayekuwa na mamlaka ya kumtangaza. Na katika mkoa wa Mwanza tulishakubaliana atangazwe yule ambaye ameshinda. Hiyo ndio demokrasia inavyosema. Asanteni sana.